Sisi tunataka mkutano ya amani kule Olmoran. Nataka mtulie kidogo wamama. Mtulie tu kidogo. Mtulie kidogo, mtulie kidogo. Tunataka mkutano ya amani Olmoran. Na jana tulikuwa mkutano ya amani kule Kapedo. Na sisi kama jamii ya Wapokot na Waturkana tumekubaliana kwamba tumeanza process ya kuishi pamoja kwa amani. Wangapi wamekubali amani? Jambo la pili, na hata town yetu ya Chemolingot hii ni town ya Wanakenya wote. Kamatu hai. Haya, subiri kidogo, subiri kidogo. Sasa tulipotoka jana kule Kapedo, sisi na Mungu. Tulipotoka kule Kapedo jana, sogeza hawa kidogo, sogeza hawa kidogo, sogeza hawa, sogeza hawa kidogo. Tunataka kuongea kidogo. Tulipotoka Kapedo jana, tulikuwa tumeenda mkutano ya amani, lakini baada ya kukutana kwa mkutano ya amani kule Kapedo, kuna mzee mwingine ambaye ni gavana ya West Pokot alikuja, kumbe hakuja maneno ya amani, alikuwa anakuja siasa zake za pesa nane, na amekuja kufanya siasa yake chafu hapa Chemolingot. Sasa leo mimi nataka kujibu Lonyangapuo namna hii. Mko tayari kusikia? Mko tayari kusikia? Huyo gavana ya West Pokot alikuja kulia hapa jana kwamba alifutwa kazi Kabarak University. Yeye alifutwa kazi Kabarak University kwa sababu ya umalaya wake. Kila mtu anajua gavana ya West Pokot alichukua bibi ya wenyewe, na sio bibi moja, sio bibi mbili, sio tatu. Yeye amekuwa mtu ya kuvunja maboma ya watu. Kwa hivyo ile kitu ilimvuta kazi Kabarak University ni umalaya wake na usherati. Nyinyi mnakubali hiyo tabia mbaya? Mnakubali tabia mbaya? Jambo la pili, yeye anakuja kulialia jana hapa ati yule jamaa mwenye nilichukua kiti kwake alifutwa kazi. Mimi sikuandika yeye kazi. Mwenye aliandika yeye kazi ni minister anaitwa Chelugui. Sasa Chelugui akuja tuambie kwa nini aliandika ndugu yetu Kamama kutumia pencil. Kwa nini anaandika ndugu yangu kazi kwa pencil alafu anafuta? Anatumia penseli ile kwenye raba kwa matako, alafu anafuta yeye kazi. Asiniletee ujinga, sio mimi ndio niliandika yeye kazi, aende afuatane na Chelugui. Kwa hivyo niko leo hapa wametaetengole ngete.